Je, utakapofika katika mlima wa Giliboa, je, utafanyaje? Utafanya nini? Utakimbilia wapi? Ama utaamua kufa kuliko kuishi? Fungua Biblia yako katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 31 usome aya ya kwanza hadi 3. Utasikia kwamba kuna siku moja wana wa Israeli walienda katika mlima wa Giliboa, wakakutana huko na Wafilisti, ambapo walipigana vita kubwa sana, hata Waisraeli wakazidiwa na Wafilisti, hata wakauawa Waisraeli wengi sana, wakapoteza maisha yao huko, wakauawa na Wafilisti. Hata Yonathani, Abinadabu na Malikisua wana wa Sauli waliuawa na Wafilisti. Wapiga mishale Wafilisti wakamwendea Sauli, wakawa wanataka kumuua. Sauli akawa amezidiwa, hata akamwambia moja katika jeshi lake amuue, lakini aliyemwambia amuue aliogopa, hakumuua. Sauli akaamua afadhali ajiue yeye na upanga wake. Je, wewe nawe utakapofika katika mlima wa Giliboa utafanya nini? Maana hakuna mtu ambaye hafiki katika mlima wa Giliboa. Mlima wa Giliboa ni pale wewe unafika mwisho, unajikuta umefika mwisho, yani huna ujanja. Aidha ni katika biashara yako, yani imefika mahali imesakama, haupati faida yoyote, umefika katika mlima wa Giliboa. Ama aidha ni nyumbani, aidha mtoto wako ama watoto wako wamegojeka, umetumia pesa yote imeisha na bado haujaona mafanikio, uponyaji bado, pesa zimeisha, marafiki pia, yani umejaribu kwa marafiki pia umekwama, umefika mwisho. Sasa umefika katika mlima wa Giliboa. Aidha ni loni, ulichukua loni, imefika mahali umelemewa mpaka wale wenye walikukopesha ama walikupea ile loni wamekuja kufagia mali yako. Huna otherwise, huna la kufanya. Umefika katika mlima wa Giliboa. Je, utafanya nini? Aidha ni adui amekuja kukupigia kwako mbele ya watoto wako, na huyu adui humwezi, Umefika katika mlima wa Giliboa. Je, utafanya nini? Mimi sitakwambia utakapofika Giliboa ufanye kama vile Sauli ujiue. Sitakwambia ujiue, lakini nitakwambia kama vile Daudi alipoambiwa na Mungu achague mambo matatu. Katika hayo matatu Daudi alichagua afadhali kuanguka katika mikono ya Mungu. Mimi nami ningekuambia hivi, mashauri yangu, utakapofika katika mlima wa Giliboa ujisalimishe kwa Mungu, maana Mungu ndiye msaada na kimbilio la wanyonge. Wakati umefika mwisho, huna otherwise, ukae ukijua ya kwamba kimbilio lako ni Mungu, maana Mungu ndiye msaada wa wasiojiweza. Mungu ndiye msaada wa wale ambao wamekimbilia yeye wakati wa shida. Ndugu yangu, utakapofika katika huo mlima, wengi wanachukua jukumu ya kujitia kitanzi, wengi wanachukua jukumu ya kujirusha baharini, wengi wanachukua jukumu ya kujiachilia popote tu. Lakini hiyo sio suluhisho. Hiyo sio suluhisho. Yefitha alipofika katika mlima wa Giliboa, pale alifukuzwa na ndugu zake, wakamwambia wewe si mzaliwa wa hii nyumba, nenda zako katafute wa babako. Yeye alikimbilia kwa watu wa Mungu ambao ni Waisraeli. Akaenda akaamua afadhali aende Akamtumikia huyo Mungu wa Israeli, na hivyo hivyo Mungu hakumwacha, alimshika na kamuinua. Wakati Israeli walikuwa wanatafuta kiongozi, Yefitha ndiye alichaguliwa kuwa ni kiongozi wa Israeli, na mwisho mwisho alirudi kwenda kusaidia madugu zake, maana waliposikia kwamba Yefitha kule alienda, yeye amekuwa msaada, yeye ndiyo kiongozi wa jeshi. Hivyo hivyo walimhitaji kwa ajili ya msaada. Kwa hivyo we nawe utakapofika katika mlima Gilboa, jisalimishe mikononi mwa Mungu na Mungu atakuwa msaada katika maisha yako. Usikunywe sumu wala usijinyonge wala usijiachilie mahali popote. Mungu ndiye msaada kwa wasiojiweza, ni mtetezi wa wanyonge, ni kimbilio na msaada wa kila mtu. Elewa hiyo.